Na sasa mtazamaji, tunakwenda kujiunga tena moja kwa moja na Boniface Magige ambaye ni msajili msaidizi wa Baraza la Famasia hapa Tanzania kuhusiana na taaluma hii ya famasia. Kama alivyokufahamisha kule mkoani Arusha, taarifa zinasema dada mmoja amedhurika na kwa sasa anatakiwa akatwe vidole vyake kutokana na kuchomwa sindano ya UTI na mfamasia mmoja kwa baada ya kwenda kwenye duka hilo la dawa. Tunaangazia tasnia hii kwa kifupi sana na Boniface Magige. Kwa sasa nikitumaini unanipata vizuri sana. Swala la kwanza nilikuuliza, mpaka tunamwona mtu anauza dawa kwenye duka la dawa, mnakuwa mmemthibitisha kwa vigezo gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa nifafanue kwamba katika nchi yetu tunayo maduka ya aina mbili. Kuna maduka ya dawa maarufu kama pharmacy ambayo haya yanasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya pharmacy ya mwaka 2011 na maduka ya DLDM au maduka ya dawa muhimu ambayo yamesajiliwa kwa mujibu wa kanuni ya usajili wa maduka ya DLDM ya mwaka 2019. Sasa katika maduka haya yote ya aina mbili, duka la pharmacy linasimamiwa na mtaalamu wa pharmacy ambaye amesoma katika ngazi ya degree na akasajiliwa na kupewa leseni na Baraza la Pharmacy. Zaidi ya hapo, hilo duka haliwezi kufunguliwa au kuendeshwa. Lakini
Naam.
wanakuwepo ngazi ya cheti au ngazi ya diploma. Lakini kwenye duka la dawa muhimu kunakuwa na watoa dawa ambao wamepitia mafunzo maalum na kupewa cheti na Baraza la Pharmacy. Na ningependa vizuri takwimu kwamba duka la ambalo lilipatikana au linaloshukiwa kutoa huduma katika jiji la Arusha ni duka la dawa muhimu na sio pharmacy. Kwa hiyo pale hakuwepo mfamasia.
Okay.
Asante ndugu mtangazaji.
Aha. Duka la dawa muhimu linaruhusiwa kutoa huduma ya kuchoma sindano?
Ndugu mtangazaji, kwa maduka yote ya aina mbili kisheria hayaruhusiwi kutoa huduma zaidi ya kununua, kutunza au kuhifadhi na kutoa dawa kwa wagonjwa. Na hizi dawa ziko za aina mbili. Kuna dawa ambazo zinahitaji cheti cha daktari ndio zitolewe, na hizi zinapatikana katika maduka yote ya aina mbili, duka la pharmacy na duka la dawa muhimu. Lakini zipo dawa ambazo hazina madhara makubwa, hizo dawa tunaziita OTC, hizo hazihitaji cheti. Kwa hiyo hakuna huduma nyingine zaidi ya hizo huduma za dawa. Na napenda kuwakumbusha wananchi kwamba, na hasa wamiliki na watoa dawa katika maduka haya, ni kosa la kisheria kutoa huduma nyingine zaidi ya ile ambayo leseni yako imetolewa, kwa maana ya huduma za kitabibu au huduma za kimaabara. Ukipatikana na kosa hilo, unaweza ukafungwa jela kwa sababu ni kosa la jinai, au kutozwa faini au makosa yote, adhabu zote mbili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo mfamasia, msajili msaidizi, duka ambalo linafanya huduma ya dressing, kusafisha vidonda ama kuchoma sindano, duka lolote lile la dawa, hata liwe kubwa kiasi gani, kumbe hilo ni kosa, si ndio?
Hilo ni kosa la kisheria.
Naam. Mwananchi anapougua, mara nyingi wengi wamekuwa chaguo lao la kwanza ni kwenda kwenye duka la dawa, kichwa na kadhalika. Hii ni sahihi?
Hiyo ni sahihi kwa sababu mwananchi ana haki ya kupata huduma ambayo yeye anaona inaweza kumsaidia. Sasa anaweza akaenda kwenye duka la dawa akiwa anajisikia kwamba atapata huduma pale, lakini ni wajibu sasa wa mtoa huduma katika duka la dawa lolote, anapompokea mteja yoyote na akamsikiliza, ni vema akamwelekeza sehemu ambayo anaweza akapata huduma sahihi kwa jinsi alivyoeleza tatizo lake. Kwa mfano, kama mteja amekuja na akamweleza mtoa huduma kwenye duka la dawa kwamba anajisikia vibaya, ni vizuri amwelekeze aende kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati, haijalishi ni ya serikali au ya binafsi, ambapo anaweza akapewa huduma za kivipimo na utabibu. Lakini vile vile anaweza akamwelekeza kama anahitaji vipimo kwa ajili ya kuchunguza mwili wake, akaenda kwenye maabara ambazo zimesajiliwa na serikali ili aweze kupata vipimo. Na hatimaye kama anahitaji huduma ya dawa, ni vizuri akatafuta akaja na cheti cha daktari kwa zile dawa ambazo zinahitaji huduma hiyo. Sasa endapo huyo mteja atakuwa anahitaji huduma nyingine zaidi ya hizo, labda anahitaji huduma ya sindano, huduma ya vipimo, ni vizuri mtoa dawa akamkatalia na kumwelekeza sehemu sahihi.
Kwa sasa Boniface Magige, nikushukuru kwa muda wako. Tutaendelea kutafutana ili kuweka mambo sawa, ikiwezekana tutafute kipindi kikubwa cha mjadala ili kuwafahamisha zaidi wananchi, kwa sababu madhara ni makubwa kama hayo. Mtu anapata ulemavu wa kudumu Inakuwa sio vizuri. Asante sana Boniface Magige kwa muda wako.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, nilikuwa nikizungumza na msajili msaidizi wa Baraza la Famasi hapa Tanzania Boniface Magige kuhusiana na mawili matatu kwenye maduka haya ya dawa. Tunarejea muda mchache ujao kuendelea na EATV saa 1.